Crust.
Oh, oh. Tony Flavor. Maradhi ya kupenda bwana ni adhabu zaidi ya homa, na tena mbaya ukishazama kuna penzi ni ngumu kupona. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu.
Atibu, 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 nakuuliza.
Nini? Chukua kwa dari yangu hapo. Kwani mpaka tusumbuane bwana? We vipi?
Mimi mdogo wangu, leo niko nyumbani, nahitaji nipike chakula kizuri sana tena kwa wakati. Ukishamaliza kupika, uende ukanifulie nguo zangu. Kisha baada ya hapo, si unaona nywele hizi zina muda mrefu sana, nahitaji unifumue. Umenielewa mdogo wangu?
Sawa dada, hamna shida.
Umenielewa eh?
Nimekuelewa dadangu.
Alafu Shamila, nisahau kwenye viatu vyangu pale, naomba nichagulie kiatu kizuri ambacho nakipenda, alafu nisafishie.
Abe dada.
Unisafishie vizuri, manake baadaye na kamtuko kidogo. Umenielewa eh?
Sawa dada.
Hivi Maya, wewe una nini wewe? Yaani unashindwa kuwa hata na chembe ya huruma? Kuwa na mdada wa kazi haimaanishi kwamba kila kazi zote afanye yeye. Kuna majukumu mengine na kupaswa ufanye mwenyewe.
Hivi Atibu, kuna maana gani sasa ya kuwa na dada wa kazi humu ndani? Ina maana mimi kumwambia Shamila anifulie nguo, anifumue nywele, anisafishie viatu, nimekosea?
Maya, sikiliza kwamba kitu mke wangu. Kuwa na kipato sio chanzo cha wewe kufanya kile kitu ambacho unaona kiko sahihi kwa upande wako, hata kama unakosea wenzio. Yule ni mdada wa kazi. Majukumu mengine mpunguzie basi. Maya, unashindwa kuchukua hata viatu kusafisha. Yaani mpaka kufumua nywele akufumue.
Atibu, Atibu, umeshasema mdada wa kazi. Ina maana kazi zote ninazomtuma ni haki yake.
Wewe huwezi kuona kosa lako kabisa, kwa sababu fikra na mawazo yako imefikia mwisho kufikiria.
Eh?
Mpaka kufungua.
Hebu ngoja Atibu, unaniambiaje? Sasa nisikilize. Shamila namlipa mimi kila ifikapo mwisho wa mwezi. Natoa pesa zangu. Na Shamila atafanya vile mimi ninavyotaka. Atafua, atapika na si kunioshea viatu tu. Kazi yoyote ambayo mimi naitaka, Shamila atafanya. Ina maana Shamila kazi yake ni kwenda chooni na kurudi? Hapana. Yaani unataka nitamtuma, hutaki Shamila namtuma. We vipi?
Kwa hiyo unaona uko sawa, si ndio?
Kabisa.
Good day.
Na wewe pia. Shamila situmwe nani? Namtuma vizuri tu. Anataka namtuma, asipotaka yani nitamtuma.
Karibu mwanangu. Nimekuja siku mbaya mwanangu, umeme umekatika, kumbe nikuta hapa nje ndani ya kukaliki joto hatari na jua hili. Haya za siku.
Nzuri tu mama, shikamoo.
Marahaba za kwako.
Safi za hapa.
Mimi namshukuru Mungu mwanangu, nimekuita toka juzi ndo unakuja leo.
Mama, mimi mwanao sasa yani niko busy. Yaani niko busy kuliko hata unavyofikiria. Ila mama sio mbaya. Kwa kuwa nimekuja.
Basi niambie tu.
Mumeo amekuja kuniletea malalamiko kuhusu wewe. Anasema uko bize sana na kazi, uko bize na mambo yako tu nyumbani, wewe hujali. Yaani kila kitu umemwachia msichana wa kazi. Mumeo anarudi nguo chafu, chakula saa nyingine anakula siku nyingine chakula sio kizuri. Hakuna muda wa kutenga kusema nimpikie mwanangu, mume wangu, nimfanyie hivi mume wangu, nifanyie hivi. Wewe ni bize kazi, kazi, kazi. Kweli Maya ndio nilivyokufundisha hivyo mwanangu? Maya mwanangu, punguza ubize, mjali mumeo. Sikukataze ubize wa kazi, kweli ubize wa kazi upo, lakini na mumeo pia. Utakuja kumkosa mumeo kwa ubize wako. Hebu niambie kwanza, ubize gani uliokufanyia uwe bize kushinda kuhudumia hata nyumba yako? Nini kikubwa? Mwanangu, sio hivyo Maya, jitahidi, ndoa ngumu, jibalance, kazi kazi, nyumbani nyumbani. Mwangalie mume wako, sio kila kitu eti mfanya kazi, mfanya kazi. Wafanya kazi wenyewe hawa ninavyosikia sikia, ba we haya tu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitajitahidi.
Utanifanya sasa paka nikumbuke kauli za bibi yako nyumbani. Kusini sisi hatuna mambo wewe mwanangu. Kwani imekuwa kuwaje wewe kujali sana kazi kuliko ndoa yako? Sasa nakuomba kuanzia leo hii Maya, punguza ubize wa kazi. Kazi kweli zipo na nyumbani pia mumeo umshughulikie ipasavyo. Inafikia hatua nasikia hata uko ndani maelewano mengine hakuna. Nashindwa kukuambia, lakini unavyoongea hivyo mnajua nimemaanisha nini. Sasa kuanzia leo hii ninavyoongea hapa, sitaki tena mumeo aje kuleta malalamiko eti kisa wewe uko busy. Aje hapa kwa malalamiko mambo mengine. Ila ninachokuomba kuanzia leo, mjali mumeo. Yaani kazi uifanye na ukirudi nyumbani pia mumeo huduma zote mpe, umhudumie, kila anachokihitaji umhudumie. Maya, unipilikana mwanangu?
Hello mama, nipilikana.
Asante.
Ama kweli nimeamini. Kichefuchefu hakimpati mwanamke mjamzito peke yake. Kinaweza kumpata mtu yoyote yule, haswa wewe. Wewe ni kichefuchefu. Atibu, wewe ni kichefuchefu.
Maya, maneno gani unaongea mbele ya mtoto? Yaani unashindwa kuniita tukaongea? Shamila. Nenda kaendelea na shughuli zako.
Sawa.
Yaani Maya, kwa ulishindwa kunisubiri mimi na kuniita ndani tukakaa tukaongea? Mpaka unaongea mbele ya mtoto? Eh? Aya, niambie. Kilichosababisha mpaka unune, uvimbe hapo, ujivimbishe nini?
Wewe Atibu, nataka uniambie. Umepata wapi ujasiri wa kutoka hapa mpaka kwa mama yangu kwenda kumwambia maneno yote yale, wakati unajua fika yule ni mama yangu mzazi, sio rafiki yako na wala sio dada yako na sio binamu yako. Unaenda kumwambia mama yangu mambo yote kwangu mimi na wewe ya chumbani tukiwa wawili, unaenda kumwambia mama yangu. Hebu vuta picha nitoke mimi hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa baba yako mzazi, niende nikamwambia kwamba baba, mimi na Atibu sasa hatuendeani vizuri kule chumbani. Wewe utajisikiaje? Au yule babako yeye atajisikiaje? Wewe mwanaume. Hivi kabla hujaondoka hapa, ulijiuliza kwenye halmashauri yako ya kichwa?
Hivi Maya, mimi naamini wewe mke wangu ni msomi. Utabadilika lini wewe? Eh? Yaani mtoto kwenda kwa mzazi wake kulalamika ni makosa? Mimi mama yako ni mama yangu. Sipendi tunavyoishi hivi mimi. Lakini Maya, wewe kwa nini ubadiliki? Eh? Umesoma, una kazi nzuri, ubadiliki Maya.
Eh? Wewe Atibu, yule ni mama yangu mzazi. Maneno naenda kumwambia ni sawa umemtusi. Sijapenda na sitaki. Alafu hili naomba liwe la mwanzo na mwisho. Siku nyingine ukitoa huu mguu wako kwenda kumwambia mama yangu utumbo utumbo matusi. Wewe
hivi
maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu, Sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu. Sijui labda bahati sina, tasubiri fungu
Katibu, ndugu yangu, unajua umenishtua sana nilivyoona simu yako na baada ya kuniambia kwamba una matatizo makubwa sana. Hivi haya matatizo makubwa ni yapi? Hebu niambie basi, maana tunakaa tunashtuana, tunaikana roho juu. Shida kubwa ni nini? Ni yale yale ama kuna mengine?
Kaka, ni yale yale tu ndugu yangu. Sawa bwana? Wewe unahisi ni nani anaweza kutoboa moyo wangu zaidi ya Maya? Hakuna mwingine. Maya amebadilika kaka. Kaka, na sijui nifanye nini. Sikupaswa kukwambia, lakini lazima nikwambie wewe ni kakaangu. Kaka, imefika hatua mpaka hata mimi unyumba nanyimwa. Anipi unyumba ndani yake yangu.
Unasema kweli?
Na wala hajali maumivu yangu, hawazi.
Sasa Maya amekuwa. Maya sasa amekuwa. Ina maana unataka kuniambia unyumba wewe sasa hivi hupati? Hili jambo sio la kawaida kabisa. Yaani hili jambo inabidi litafutiwe ufumbuzi. Ina maana shemeji Maya amebadilika kiasi hiki. Mimi unajua nilikuwa naona kawaida, eh? Nilikuwa naona kawaida kwamba unaniambia bwana shemeji yako amebadilika hapa, anafanya hivi, imekuwa hivi. Mimi nikachukulia kawaida. Kumbe hili jambo liko serious.
Kaka, mimi sikupaswa kukwambia haya. Lakini wewe ni kama ndugu yangu sasa. Wewe ni zaidi ya rafiki. Lakini kweli ndio huo.
Pole sana kwa mara nyingine. Kumbe hili jambo liko serious eh? Inabidi sasa hili jambo kama liko serious lichukuliwe maamuzi. Na maamuzi makubwa ya kuchukuliwa hili jambo ni wewe kukaa na mkeo na kuzungumza vizuri. Huenda labda kuna vitu mnakoseana sehemu ndogo tu. Kwa hiyo labda utakapomweka chini na kuzungumza mnaweza mkakubaliana. Kipi tufanye, kipi tuache, na kukosea wapi mke wangu, unanikosea hapa mme wangu. Huenda labda ikaleta picha. Lakini kwa hivi ndugu yangu, pole sana.
Kaka, Maya hujui.
Ni kweli simjui.
Maya ufahamu. Mimi
Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu. Sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu. Maumivu, mawazo yanautesa moyo wangu. Sijui labda bahati sina, tasubiri fungu langu.
Kaka Tibu, karibu chakula.
Ah, asante.
Mimi nipo jikoni.
Ah, Shamila. Samani.
Bila samani.
Kaa chini kwanza kaa. Samani Shamila. Hivi Shamila, unajua umeshakuwa mkubwa eh?